Na engineer nani yule Hugo na wengine wote ambao mnafanya mgodi huu uwepo. Nawapongeza kwa sababu mmejaribu kupiga hatua kufanya uchimbaji wa kisasa na kuongeza nguvu kwa ajili ya kuhama kutoka kwenye uchimbaji wa kubahatisha kwenda kwenye uchimbaji wa uhakika. Nataka niwahakikishieni kwamba serikali inatambua changamoto hizi mlizonazo, na ndio maana mnaona siku si nyingi tulituma watu wa TANESCO waje wawatembelee, waone mahitaji yenu, wakafanya hesabu zao, kisha tupate umeme wa uhakika kwa ajili ya kuendesha mradi wenu huu. Moja ambalo mnapaswa mlifahamu ni kwamba hamtahangaika peke yenu, serikali iko na ninyi na wakati wote, hata Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuona nyie ndio mnaokuwa zaidi, mnafanya biashara zaidi na mnachangia kwenye pato la taifa. Wito wangu kwa wafanyakazi wote mlionao hapa na wale ambao tulikuwa nao kwenye piti, mfanye kwa uaminifu. Mradi huu ukikua, mtakuwa nao. Ukifa basi na nyie mtapotea. Mfanye kazi kwa uaminifu. Wametuhakikishia kwamba baada ya kuwa tumepata umeme, ajira zitaongezeka kutoka watu 32 mpaka 84. Na mimi naamini kama uzalishaji utaongezeka watatoka 30 80 hao wanaowataja hata kufika 150, kwa sababu zitakuwepo ajira ambazo ni rasmi na ambazo sio rasmi. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, lakini mlichonifurahisha kuliko vyote, pamoja na udogo wenu huu mlionao, hamjasahau kuchangia kwenye jamii. Mmeniambia kwenye zahanati mmehusika, ujenzi wa madarasa mmehusika. Wako wengine ni makampuni makubwa, ukienda kwao unakuta wamechangia labda mifuko ya simenti 20, lakini nyie mmechangia pakubwa sana. Imani yangu ni kwamba mtaendelea kurudisha kwa jamii kidogo mnachokipata, ili jamii ijue kwamba huu mradi ni wa kwao na muwe na mahusiano mazuri. Na mwisho, nampongeza sana Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili kwa malezi mazuri ya wachimbaji walio katika wilaya ya Chunya. Sisi wizara tutaendelea kumpa sapoti mbunge wenu kwa kila anachohitaji. Tumewasogezea huduma ya maabara ya GST kutoka Dodoma, tunaileta Chunya. Kwa hiyo mzee, utakuwa na maabara yako hapa, lakini utakuwa na confirmatory laboratory ambayo tutaiweka pale Chunya, ambayo itaanza kufanya kazi mwakani mwezi wa 3. Sasa hivi tuko kwenye hatua za ujenzi. Haya yote tunataka kuwasogezea huduma watu wa Chunya ili mlipe kodi, mfanye kwa kujiamini, serikali inawapenda na Mungu akipenda mtajirike nyie, mkitajirika nyie Tanzania itakuwa na mamilionea wa kwetu. Mzee anasema mpaka apate hela fulani aende Dubai. Naamini ataenda sana Dubai kwa namna inavyoona. Basi baada ya kusema hayo nawashukuru sana. Labda Mheshimiwa mbunge kama ana la kusema.
Nishukuru serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba mazingira ya uchimbaji yanaendelea kuwa rafiki, lakini pia kuweza kuwawezesha wachimbaji waweze kufanya kazi zao vizuri zaidi. Lakini kipekee nimpongeze mzawa mzee wetu Mambo kwa namna ambayo uwekezaji umeweza kufanyika, na mimi niombe kwa wanachunya wote na Watanzania kwa ujumla, hii tufanye ni eneo letu la kuja kujifunza. Tufike hapa tuje tujifunze, tuondoke sasa na ule uchimbaji wa kuchimba wa kubahatisha na uchimbaji holela holela. Sasa tuje tuwekeze kwenye uchimbaji wa mgodi mdogo, lakini tupige hatua sasa twende kwenye CIP kama ambavyo yeye ameweza kufanya. Nimpongeze sana mzee Mambo, na nina imani uwe tayari kuja kupokea wageni kwa ajili ya kuja kujifunza hapa kwako. Nashukuru sana.